Vipi? Kwa jina naitwa John Kelo, ni mdau na ni mtalii wa mbuga za wanyama kutokea Tanzania, na leo tulipata nafasi ya kuja kutembelea mbuga au hifadhi ya taifa National Park Ruaha, na leo tumekutana na gaida wa Ruaha.
Hapa ndo panarudia.
Kuna mambo machache ambayo anataka tuelezee juu ya mbuga yetu ya Tanzania ya Ruaha. Kipi ambacho nakijua kuhusiana na Ruaha National Park?
Kitu cha kwanza kabisa ningependa niwakaribishe wageni wote waliopo nje na ndani ya Tanzania. Kitu cha kwanza kwenye hifadhi yetu tunajivunia kuwa na vivutio vingi vya aina tofauti tofauti, wanyama, wadudu, ndege pamoja na mto mkubwa ambao nadhani kila sehemu unafahamika.
Umeshakuwa unawaza tembo rafiki yangu. Tembo ameshapita.
Lakini ukiwepo ndani ya hifadhi wetu hutakosa kukutana na vitu vizuri kama wanyama twiga, utapata kuona tembo, utapata kuona wanyama kama pofu, tandala wakubwa na wadogo.
Na simba. Tembo si amepita tayari. Simba.
Hawa ni wanyama ambao wanapatikana hifadhi ya taifa ya Ruaha peke yake, tandala wakubwa na wadogo.
Wewe Tozi, mbona upigi picha? Unataka nini?
Tunashukuru sana gaida.
Yana yeah, yeah.
Mbali na wanyama, inasemekana kwamba Ruaha kuna vitu baadhi ambavyo vinapatikana tena tofauti na wanyama. Je, mtu akitaka kuja kutembelea hifadhi ya taifa ya Ruaha, ni vitu gani vingine anaweza akajifunza tofauti na wanyama?
Tofauti na hilo tuna vivutio tofauti kama nilivyosema hapo mwanzo. Tunaweza tukapelekana sehemu za mawe kwa sababu tuna sehemu za mawe ambazo mababu zetu miaka ya nyuma walikuwa wanayatumia kama mapango, sehemu za kujificha, sehemu kama nyumba. Kwa hiyo tunaweza tukapita sehemu kama hizo, ukaweza kujionea michoro ya kwenye mapango na uoto wa asili wa hifadhi ya taifa ambao upo wa sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano tuna sehemu inaitwa Miombo Woodland, tuna Acacia Woodland na pia tuna plains area ambazo unaweza ukaona wanyama tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza uka experience vitu vingi na vizuri kwa wakati mmoja uwapo ndani ya hifadhi yetu kubwa Tanzania na East Africa, Ruaha National Parks.
Ina ukubwa wa kilomita ngapi?
Hifadhi yetu ina ukubwa wa kilomita 20,268.
Yep. Hicho ndio kitu ambacho ulikuwa ukijui kuhusiana na Ruaha.
Yeah.
Ndugu Mtanzania, anaendelea kukuhamasisha zaidi, endelea kutembelea hifadhi zetu na vivutio vyetu vingi sana ambavyo vinapatikana ndani ya maji na nje ya maji. Na leo tumejifunza vingi na bado tunaendelea kujifunza. Mimi wako wa karibu siku zote John Kelo, endelea kunisearch on Instagram, endelea kunifuatilia kwa elimu zaidi na peji zetu zingine Africana Tour pamoja na The Wildlife. Saluti. Poa mwanangu.
Karibu sana.